Anyula kwa taarifa hiyo. Maafisa wanne wa polisi, wamiliki wawili wa baa wameshtakiwa kwa mauaji ya watu 17 waliofariki baada ya kunywa pombe kali huko Mwea, Kirinyaga. Huyu hapa Majid Hussein na taarifa kamili.
Maafisa hao wanne wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Kiamaciri, wamiliki wawili wa baa zilizouza pombe haramu iliyoua watu 17 katika kijiji cha Kangai na Kandongu katika kaunti ndogo ya Mwea Magharibi wameshtakiwa kwa mauaji.
1, accused number 3, 4, 6 and 7.
Haya yanajiri baada ya uchunguzi wa kimatibabu na uchunguzi wa kiakili kufanywa, huku mahakama ilipoombwa na mkurugenzi wa mashtaka katika kaunti ya Kirinyaga, Jane Mari, mnamo tarehe 7 Machi mwaka 2024.
With respect to accused number 1, directions are as follows. The defense to file their formal bail application within 7 days, together with submissions. The probation officer to file a probation report within 14 days of today's date. Hearing of the bail application will be at the next mention. With regard to accused number 2, she is granted a bond of Kenya shillings 800,000, the surety of a similar amount. Will be released on a bond with a surety of a similar amount, in each case being a title deed. The value of the bond and the surety shall be 1 million shillings. Accused number 5 shall provide a bond of 500,000 shillings with a surety of similar amount. Other conditions applicable to their release on bond are as follows. They are each barred from interfering or engaging in any way personally or by proxy
Kuharibu ushahidi wa kesi
with witnesses, engaging in any way personally or by proxy with witnesses. They shall each not interfere with any investigation that may be ongoing or may be commenced. Shall each ensure to report the DCIO Kiamaciri Police Station, Mwea West.
Hakimu Richard Mongo aliwaonya washtakiwa dhidi ya kuingilia uchunguzi unaoamuru kuripoti katika afisi za DCI katika kituo cha polisi cha Kiamasi kama mahakama ilivyoagiza.
Waziri wa Afya Susan Nakhumicha amedinda.